Tangaza kuwa itaongeza mishahara maafisa wa polisi na wa magereza kwa asilimia 40 ifikiapo mwezi Julai mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakati wa hafla ya kusherehekea mwaka mpya wa 2024 na wafungwa wa gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri. Martin Mwangi anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni furaha na densi kwa wafungwa na wafanyikazi wa gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri, baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kujiunga nao katika sherehe za mwaka mpya wa 2024. Wafungwa hao walishiriki chakula cha mchana na naibu rais na mkewe kabla ya kupokea zawadi aina ya magodoro na blanketi 2000. Naibu rais aliwaahidi wafungwa na wafanyikazi wa magereza kuwa serikali inaendelea kuhakikisha kuwa imeimarisha mazingira katika maeneo hayo.
President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike, mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na kosi yako.
Gachagua alisema kuwa serikali iko tayari kuongeza mishahara ya askari wa magereza kwa asilimia 40 ifikapo Julai mwaka huu. Aidha, mapendekezo ya jopo kazi la kuangalia maslahi ya huduma ya polisi yatatimizwa kikamilifu.
When the morale of our officers is boosted, they'll take care of you even better. Si mungetaka tuwaongeze mishahara pia? Si wanachunga nyinyi vizuri? So our officers, we want to encourage you that we are sure we know the challenges that you are facing, your housing challenges. We are going to discuss with the PS housing. Tunajua mambo ya allowances yenu, mambo ya mshahara, and the president has addressed that matter conclusively so that we can also be able to help you to become better people.
Gachagua aliwasihi wafungwa kutokata tamaa na kuyachukulia magereza kama mahali pa kupata mafunzo ya kimaisha na kurekebishwa kabla ya kurejelea kwa jamii, na kuwa serikali itawachukulia kwa heshima wanayostahili. Martin Mwangi, NTV.